Mzozo kati ya wafugaji na wakulima. Inadaiwa kila baada ya msimu wa upanzi, wafugaji wanazalisha ama wanalisha ngamia wao katika mashamba yao. Wakulima wanadai licha ya juhudi zao kufanya mazungumzo na wafugaji, wanapata vitisho vya silaha kali. Maafisa wa polisi maeneo hayo wamesema kwamba serikali kuu inahakikisha usalama wa kutosha na kutoa ahadi kwamba usalama utadumu katika maeneo hayo.
Nyumbani wapi?
Hauwezi ona mtu kwa hii ngamia. Watanjipisa.
Wageni. Haoni kama kuna wageni sasa?
Wageni najua kama alikuwa tunajua wageni nakuja ingebakishwa, lakini kama unakakaa kidogo.
Eh. Okay. Eh.
Sasa kitu ile imenilazimisha mimi hapana weza enda bandi ya Borana nagoba hao tuko ndio nagoba Borana kupitia mimi nimeshinda kupitia huko, nimesema washa nipite katikati kupitia huko bandi ya Borana nimegoba kupitia.
Unaogopa corona?
Ni hii watu kulisha hii ngamia mashamba yetu. Sasa kama mimi niko sasa hivi niko kwa jirani, shamba yangu iko mbele pande ile. Huyu jirani yake hii soga yake yote imekuliwa na hata jana wamemfukuza na bunduki. Leo alikuja na alikuwa anakuja kupigia ndawa hii nyasi hii ya nini si hii inaharibu mashamba. Sasa hii imekuliwa yote na hata yangu pale naye imekuliwa eka 16 yote, hakuna kitu tuko naye hapa.
Ile operation tumefanya si ya siku moja, na juzi rais wetu ametuongeza National Police Reservist ambao ni wa kutosha. Kwa hivyo tuna patrol area zetu usiku na mchana, so sio leo peke yake. Tungependa kuwaahidi wakulima wasiwe na hofu wakati wanaenda kulima, na wafugaji pia, sisi si adui zao. Sisi tunadumisha na kulinda mali na uhai wa binadamu, so tunataka usalama udumu na waheshimiane.
Na mtazamaji, tunarudi katika maeneo